Hasa kumekuwa na malalamiko mengi zaidi sana ya zinapokuwa zikicheza timu hizi mbili, hasa ikiwa ni Simba Sport Club pia na The Young Africans. Hasa sasa lawama waga zinakuja kwa marefa ambao amekuwa akichezesha mechi hizi, na hata ukiangalia mechi ya jana pia na kuhusu penalti ambayo ilisababishwa na Mpanzu pia imeleta gumzo kubwa. Je, unawezaje kuzungumzia hasa marefa wetu wa ligi yetu ya ndani, hasa malalamiko yamekuwa mengi sana dhidi yao?
Kwanza kuzungumza kuhusu marefari wa jana, sio jana tu. Yaani ndugu mwandishi, wewe umeshindwa tu kusema mechi za Simba marefari unawaonaje? Sawa eh? Kwa
Nikizungumzia mechi za Simba, malalamiko ya marefa yamekuwa ni mengi, hasa hata pia tukiangalia kwenye mchezo wa The Young Africans pia huwa ni matokeo hayo hayo, marefa lawama zinakuwa kwao zaidi.
yamekuwa mengi. Ndio.
Na ninapozungumzia hivyo maanake naweka kwa kujumlisha timu hizi mbili kubwa.
Mimi najua nini mna labda una balance, unaogopa tu kusema. Lakini katika Tanzania ni kati ya Simba na Yanga wanapocheza baada ya kuisha mpira, yaani ni wachambuzi gani wanachambua marefa na wachambuzi gani wanachambua mpira.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Timu gani inachambuliwa marefa na timu gani inachambuliwa mpira. Yanga wakicheza asilimia kubwa wanachambua mpira wachambuzi.
Ndio. Ndio.
Simba inapocheza asilimia kubwa wanachambua marefari, kwa sababu kitu ambacho kilichokuwepo kwa marefari wanachezesha Simba wanachezesha kwa maagizo ya Karia.
Ndio. Ndio. Wanachezesha kwa maagizo?
Ya Karia. Hili liko wazi.
Wewe una ushahidi gani?
Hili liko wazi na halifichiki na jambo liko clear, liko okay, liko kila kitu. Kwanza kwa sababu TFF kidau Simba, Karia Simba, yule nani yule Mguto Simba, yule Ndimbo Simba, sijui nani, yani Simba wote, yani wote Simba. Umeelewa vizuri? Yani Karia kajificha kichaka cha nini? Cha Costi. Niambie mimi, mtu wote akiniambia Karia kacheza Costi mwaka gani, nampa hela. Akiniambia mtu wote Karia kacheza Costi mwaka gani, ninampa hela. Umeelewa vizuri?
Lakini yule Coast yule anajulikana Karia.
Nani? Karia sio Costi, Karia ni Simba, kwa sababu Karia tunajua milongo yake, misingi yake, alivyoingia Tanzania, alikozaliwa wapi, na kasomea wapi, na kakulia wapi, na kaja wapi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Liko wazi. Sasa hii kiburi anachopata marefari, umeelewa vizuri?
Ndio.
Ni kiburi ambacho yani kinatoka kwa mwenyewe ndo rais. Unajua, usiseme kwamba eti chama cha marefa ni kingine na huyu Karia ni mtu mwingine. Umeelewa vizuri? Yani rais ndo mwenye tamko, kafanya hiki. Wewe unafanya.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Ehe, rais ndo mwenye kusema nendeni mumpange refa fulani, mimi nataka hili. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndo jambo linafanyika. Kwa Karia ndo anayetusababishia sisi kuwa katika maumivu Tanzania. Yaani unajua, nataka nikwambie jambo moja. Watu watasema Karia kafanya mengi. Hakuna mtu ambaye anayekosa kufanya kitu hata cha maana.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tunapokuja jambo lingine la kitaifa huko, anafanya vitu vingine vizuri.
Ndio.
Napokuja jambo la kindani la mpira wa ligi ya ndani, Karia anakuwa muuaji katika upande mmoja kuiua Yanga Afrika. Kwa sababu Karia ipo klipu yake mimi ninayo, aliyosema kwamba Simba anatamani anatamani Yanga, yani hatukuiona hata inashuka daraja. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nayo aliyosema Karia kusema kwamba natamani kuiona Yanga inashuka hata daraja, haipendi kuiona hata kimataifa inaendelea. Karia huyo huyo kasema katika vyumba maalumu kabisa. Na mimi kuna mtu kanipasia hiyo kitu. Umeelewa vizuri? Kwa sasa ukija katika marefa, marefa sio kwamba wajui.
Ndio.
Marefa wanacheza kwa maagizo maalumu, na Simba wanawapa nini? Wanawapa pesa. Na pesa hiyo wanapata kutoka, yani kutoka kivipi? Yani wanapata jeuri hiyo kwa sababu Karia mwenyewe ndo anasababisha. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Simba wanawapa wale pesa. Umeelewa?
Ndio.
Maagizo yametoka kwenye TFF na Simba kawapa hela. Hivi refari atakosa kufanya chochote? Hivi kuna refa anaweza kafanya chochote, yani kuiacha hii faulo, afu huku ananie anapuliza filimbi. Kuiacha huku na offside, huku anapuliza filimbi.
Lakini hapo hapo mimi naamini marefari sasa wanatumia sheria zao, sheria za kimpira zile 17 na tafasiri zake.
Marefa.
Sasa unawezaje kuniambia kwamba wanapata kauli kutoka kwa rais ambao ni Karia?
Yaani hawatumii sheria zao, yaani marefa anatumia sheria ya Karia peke yake. Na refari wanatumia sheria za kina Mo, za Mo peke yao. Umeelewa? Wahindi watu wa chupli wa kupita hivi wanataka shortcut Wahindi kwenye mpira. Na ndio maana duniani kote hakuna tajiri Muhindi aliyechukua timu inayofanya vizuri. Duniani hakuna. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hawatakiwi duniani ni watu ambao kupenda kuongaonga hela. Umeelewa vizuri? Hawa marefa wanafanya sheria zao maalumu. Umeelewa vizuri? Wanachokifanya sheria zao maalumu.
Ndio.
Wanachokifanya wao kitu ambacho maagizo maalumu. Hawa marefa wanafanya makusudi. Unajua ifike wakati sasa hawa marefa sasa, umeelewa vizuri, tuwakongote.
Ndio.
Kwa sababu ndo wanachokitaka. Tunaishi nao uswahilini.
Ndio.
Hawa wamepanga uswahilini na wengine wamejenga uswahilini. Hawakai Oysterbay wala hawalindwi na mahakama wala hawalindwi na kituo. Hawa sasa hivi tuwe kama Uganda. Umeelewa vizuri? Ndo wanachotaka Tanzania hii sasa hivi, kwa sababu mimi ninaamini hapa Tanzania hapa hatutakuja kukorofishana kwa sababu ya siasa.
Lakini unaona kama unahamasisha kitu ambacho si vizuri, hasa ni kuharibu mpira wa Tanzania.
So kuharibu mpira, yani Karia ndo marefari wake wanaharibu mpira. Lazima tuseme ukweli. Na hii waandishi wa habari kila siku si wanalia na marefa hawa. Kila siku waandishi wa habari si wanalia na marefa hawa.
Ndio.
Alafu wanamsifia Karia. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Si marefa hawa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sawa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sio kusema nahamasisha. Mimi sihamasishi. Ila kitu ninachozungumza pasipo kuwadunda wa marefa, pasipo hao marefa kuwachukua kwenda kuwabanika barabarani na kuweka ujumbe, mimi ninakwambia kabisa hawa watatuendesha na watatuharibia mpira na watazidi kufanya vitu, kwa sababu Karia yuko madarakani na marefari wao na marefa wao na jambo wanalolifanya wanalijua wao wenyewe kwa maagizo maalumu. Yanga wanashinda kutokana na pawa yao tu Yanga Afrika, lakini Yanga hawashindi kutokana na mama ni bebe kutoka kwa marefari. Yaani Simba wanashinda kutokana kwa marefari. Ukitoa kati ya Yanga na Simba waliopata favor kwa marefari, mimi nakwambia Simba ungeikuta nafasi ya 9. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini umeikuta nafasi ya kwanza, analazimishwa ili Yanga asivunje rekodi, yani abebe yeye kombe mara 4 kwa marefari wake wanachofanya. Sasa hawa marefa, mimi ninakwambia, mimi nimesikia Godi Yanga leo anasema jana. Anasema hawa marefa tuwaangalie mechi ya Simba na Yanga, wakichezesha vibaya tunaishi nao Uswahilini, wanafupisha fupisha, huyu Godi anafupisha fupisha. Mimi ndio Kilinge nawaambia hivi, sio tusubiri mechi ya Yanga na Simba, hawa wakongoteke kabla ya mechi ya Yanga na Simba, tuwabomoe kweli kweli, kwa sababu tunaishi nao huko Uswahilini, tunawajua. Sasa wakichukua kwenda kuwafungia fungia eti watalimusha daraja, sio kufanyeje, leo wanamfungia wakati Simba ameshampa milioni 5, milioni 10. Umeelewa? Wanampa referee wanampa milioni 10 haribu mechi. Umeelewa vizuri? Ukimfungia mechi 5 nani kala hasara? Milioni 10 mchezo. Sana anatumbua tu.
Ndio.
Sasa hizi milioni 10 anazopata kwa kuongwa na Simba, basi akajiuguze ende Muhimbili, sisi tumvunje tu hata ugoko hata mguu, ili adabu iwepo.
Bale kuwapiga marefari sio maneno yangu tu, wakongote si maneno yangu, ni maneno ya Mzee wa Kilinge. Akifunguka waga anafunguka kweli kweli, na ndio maneno yake hayo huyu shabiki ndaki ndaki wa Da Young Africans. Tukutane tena wakati mwingine.